Perform, Itsyaba featuring Femi One, top of the hour. If you're tuning in right now, welcome to Baze Radio.co, the KE. My good name is Silva Kido. I'm being joined by one of the leading guys. Believe me when I tell you this. This guy is the mastermind behind Rumba Cane, one of the leading producers, artists, script writers, directors, producers, maze. Itsyaba, Prince of Rumba Cane, live on Baze Radio to the KE. The last time nilipatana naye tulikuwa pale Blankets and Wine. Jamaa, warembo wanampenda.
Halo.
Halo.
Taimbia nani mwingine?
Karibu ndani ya Baze Radio.
Party people, it's here, basi unajua tena the nature boy, the prince of Rumba Ken, Mr. ZTKZ ndani ya Baze Radio.
Lakini wasanii na microphone. Hey, hey, party people. Hey.
Unaweza poteza kazi.
Allah. Shukran sana. Nice to see you again.
Thank you.
Welcome to Baze Radio to the KE. Today is a special one.
Yes.
Because we're here for immersion, cocktail immersion party.
Yeah.
KC na Baze Radio wametupangia mambo na Itsyaba yuko ndani ya studio.
Mazee.
Remember guys, if you're tuning in right now for the first time, we are unwinding, unpacking, discussing more about Zitakazopendwa album by one and only Yaba.
Yeah. Thank you.
Yaba, please introduce yourself to our amazing listeners.
Yes. Ah, man. Nashanga mbona mi nashindwa kulala eh. Isherehe haitaki pressure, mapema ndiyo best. I need a girl with a big bam bam. Ai Jaber ni maliloko alafu Jaber anaga mambo, kuna vile we ufanya ni hakuna vile. Yo, party people, once again it's Yaba, the prince of Rumba Ken, ZTKZ, the mister. Asante sana man Silva.
Wow, amazing introduction. Welcome again to Baze Radio to the KE. Let me ask you this. What is association with Kenya Cane?
Kenya Ken, Rumba Ken, good vibes. Unacheki vitu Mungu amepanga hawezi zuia. I've been working with Kenya Cane, I think signed the second year or something. Doing show. The first one was the Great Fest, Kitui. The first time tushaienda Ukambani mazee. It was really, really, really nice. And KC has been there for me. We've been working together for all their shows. So, yani, ni amazing. Story yangu na Kenya Cane, it's really a good story. And it's a long one.
It's a journey one.
It's a journey one.
Because I remember very well, tuko na mdosi wetu hapa. Last time I watched you, the first time actually I watched you performed was along Kangundo Road. Kuna time fulani tukilaunch hiyo Kenya Cane.
Ruai. Oh, yes. The new park.
Yes.
Yes. Show moja amazing. You know what I love about shows za KC? They take you to new people. Unajua wase tukiwa na band, by then kuna wale sia my guitarist. Tukiwa na band sasa tunaangalia, sasa Ruai bro. Tumezoea ma cool kid tao. But once we go there, that's, it's a good vibe always, and it goes all the way, man. So show za KC unibamba ziko na exposure moja hatari yani.
Wow.
Yeah.
Guys, if you're tuning in right now, usiwahi panic because today is a special one. I've got mixologist Chris Kantai ndani ya nyumba to make sure tunapiga mavitu tukiongea zungumzo mambo maridadi. Vile vile tuko na msanii wetu mkubwa sana, superstar kwangu, an icon to many, a leader to many, a role model to many, niko na superstar Itsyaba ndani ya nyumba. Remember this, one of a kind exclusive. You're listening for the first time ndani ya Baze Radio because today tunazungumzia Zitakazopendwa album. If you don't know about the project, Zitakazopendwa album was released on 11/11/2023. Itsyaba ameweza kufeature big artists in 254. I'm talking about BN, just to mention few, Femi One, Had the Band, and Costa Ojwang.
Yes.
Coming back with more, but for now, up next for you, it's Sweet Banana.
Yes, sir. One of my favorite songs.
You sure?
Most underrated songs. But one of my favorites.
All right. Let's hear it first, then we come back to understand why is it among your favorite song from this album. But for now, it's Sweet Banana time, now playing on Baze Radio to the KE as we come back with more in the next few.
Hatunaga, unasikiaga hatunaga sound. I don't know if you've heard this conversation of in Kenya we do not have sound.
So I one day wish like hata hizi urban tone, gengetone, whatever has been happening, hizo ndio zitakazopendwa.
Wow.
You get like 30 years to come, sa atachezewa song ya Kudade ama Nashangaa, and then atashindwa, what was this? Zitakuwa classics. So it's all about like a future prediction. I feel like I was a bit ahead of time with the name.
Ni kujipanga mapema.
Ni kujipanga na anointing na grace.
Mapema na anointing Na grace.
Ai, we, noma.
Hatari sana. Huyo ni Prince of Rumba Ken, mtu wangu.
Yeah.
Kama unamsikiza for the first time, Itsyaba, one of the real guys I've met on ground.
Thank you.
Ni mtu ambaye roho safi sana. Watu wanataka kujua jamani, hii Rumba Ken ni blend ya nini jamani?
Yeah. So nakumbuka sometime nikiwa na Wallis studio, we were recording, and then kuna line ilikuja kwa kichwa yangu ilikuwa inasema mziki tamu kama cocktail za Kenya Ken. By then had already done the song called Rumba Ken. Rumba Ken is a fusion of rumba, benga, hip hop and trap and new school lyrics. So hiyo ndio Rumba Ken. Ni cocktail.
Cocktail fulani hivi amazing sana.
Ni cocktail, yeah.
Itsyaba ame go through what you call transition in music. Ame evolve right now, yuko na Rumba Ken. That time ukianza kumsikiza alikuwa msanii fulani hivi. As we come back with more to discuss now your transition, your journey, now about the new album Zitakazopendwa.
Yeah.
What is next? Because this album itself, the name is a treasure, Zitakazopendwa.
Wow.
Talking about the artist being featured in this album, it's another story. Where? But for now, let's come back with more. Of course, I've got Miti Ni Dawa up next for you.
Yeah, Butros.
Butros, of course, Mti na Dawa.
Yeah. Na Dawa.
Yaba featuring Butros, now playing on Baze Radio.co.
One of the songs that we recorded around 3 a.m.
Wasanii na asubuhi na usiku na nini? Hii stories za wasanii kupatana usiku sielewi.
Tulalagi mazee. People think like we sleep. We don't sleep. Mti na Dawa.
Mti na Dawa, Itsyaba featuring Butros, now playing on Baze Radio.co.
Yeah. Dala tucheki kosa Ojwang, nikitoka Amerika kindwa kotapenda kupendwa, tucheze doba za fisherman, tuzidi kupondara, baby baby take what you want, nondoweka demu kakwai, ufukara sio jambo litakusumbua. Ah, yeah. Atikiti mwa Mombasa nova kademu kakwae, nendangu toe Mombasa ngakoni Indian Ocean. Oh, adigi digi digi masauti za papa, mapenzi ya wajanja alavida vinani chapa tu papa na sina ujanja. Atieno tanimaliza Atieno Nyalego nakosa maneno Atieno tanimaliza Atieno Alego nakosa maneno Baze Radio mama yo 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 oi. Alo wolololere wolololere mama e. Maye Nyalego obera biromna Nyalego ngia biromna sani koto tingo polomo Nyajodonga Nyalego era bironega kiparo na riambo simanyeo nago chini godo. Oh na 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 Wolandem say oh yeah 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 yeah. Baze Radio, you know. Bongo na imeweza si uongo, leo lazima nitoke hata kama niko solo. Filomena nipe kisogo, bend over bend over, yo nipindie mugongo. NDA no photo, leo kulala isanono yako ikinigusa na isina furahi yoyo. Mwili ko Nairobi, akili ko Dubai yoyo. Na kweli nashanga mbona mimi nashindwa kulala nashanga mbona mimi nashindwa Kulala eh. Nashanga mbona mi nashindwa kulala yoyo, nashanga mbona mi nashindwa kulala eh. BNMA Yaba Baze Radio BNMA Yaba olololo BNMA Yaba ay, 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 ay.
What a talented artist we have in 254. Guys, believe me when I tell you, he will live to be among the legends we have in 254. Itsyaba, honored again to have you in studio.
Thank you.
That was Nashanga, Ityaba featuring BN.
Featuring BN, yeah. Ah, yeah.
You know, BN is among the top artists we have in 254.
We
You getting a chance not to work with BN. Eh?
noma sana.
Aye, let's talk about the collabo, the song.
The thing that people don't know about me and BN is we met way back kitu kama 4-5 years ago. Brother yake Polycarp Fancy Fingers anaitwa Thomas Olang alikuwa na show fulani Kariobangi South ilikuwa inaitwa South Safi. So unajua Kariobangi South ni watu wa hip hop. Then back then ilikuwa kwa group inaitwa Red Acapella, hapo ndio tulianza kucheza rumba. Then wasa wakakuja wakapiga hip hop, hip hop, hip hop, and then si tukakuja na gitaa tu vile niko na wale sapa and then tukapanda juu tukaanza mziki yetu slow ya rumba. Immediately after that show, when we played the first song, Bien na Savara na nani Chimano wakatoka kwa nyumba, wakakuja wakangoja tu shuke stage hapo chini, and then Bien asked me, "Mbona mnacheza rumba?
Chimano.
Like, nyinyi wadogo, mbona mnacheza rumba?" So he was amazed, and then I took his number. Then I never called him until hii collabo ya last year 2023. So the next time we met ilikuwa launch ya Savara Street Kitchen. Tukaenda rooftop, tukafanya mambo yetu, tukajam, and then we recorded something like this. Akaniambia, We Yaba, save hiyo kitu, tuta nini." 2 years later we went to studio, nikaenda kwake. Actually tulienda kwake kurecord, akatubaia food, kila kitu, hey, drinks, nini, cocktails, and then we wrote lyrics, and then I told him, "Do you remember this?" Nikamplaya, and then he was like, "Nashanga mbona mi nashindwa kulala," and then I was like, "BNMA." Yep, hivo hivo ndo ilienda.
Wow.
Yeah man, amazing. And then the pressure pia ilikuwa imecrease, 'cause sasa niko na Bien, I don't know what to write. Nitatoa ngoma waseme, "Ah, mazee, Bien alibeba boys," but I've never had such a comment for that song. Inakwanga ile ngoma yako na Bien, fire. That's how we did the song.
Wow.
Of course mpaka saa 10 asubuhi.
You know the story, Nashanga, Itsyaba getting a chance to work with BN after 2 years of waiting
Yeah. And 4 years of meeting.
and 4 years of meeting. What a lesson.
Patience.
Patience pays.
Patience.
Is patience the key to our success?
That's the only thing naweza ambia everyone who is doing everything, but especially musician, patience peke yake.
Patience pays. Up next for you, Wanjiku Yaba featuring Irosh will be playing shortly on bazeradio.co.ke. Remember, tuko ndani ya Cocktail Emulsion Party courtesy of Kenya Cane and Baze Radio. Tuko na Itsyaba, tumekuwa na Kantai akitupiga mix mix kidogo as we wind up this amazing conversation. How had the band vijana, had the band umewamenta kimpango vipi nini?
Hao ndio walitusaidia, by the way. I met Hat in Kayole. Tulikuwa tunaishi place fulani inaitwa Nyamavila, Masimba hapo. Kulikuwa na wale magaldem simamaga kwa barabara, so ukipita hapo na gitaa unaambiwa, "Ni aje bro?" Alafu unajua magaldem naongelelea hiyo mtaani noma.
Najua.
So Hat na Sauti Sol wameshape hii industry ya Kenya. Shout out to those. Unakumbuka after Hat walitokea, kila mtu alikuwa anatembea na gitaa kwa mgongo, na wakiform band walikuwa na form band watu wangapi?
True. Tatu.
Watatu. So Hat wamesaidia sana like hii industry for the longest time possible.
Zitakazopendwa album, you've managed to pull big names, big.
Yeah.
It's one of a kind of an album.
Yes.
I know it was not a hassle for you to get artists on board.
Only the pressure of delivering, that was the only hassle that I had. But pia nilikuwa nimejiaminia.
Nilikuwa nimejitambua, so in my head, kama Savara pia alinipea pressure ingine crazy. Costa it was easy cause tulikuwa tushazoeana. Brian Sigu, excuse me, nani anaitwaje, Butros. Butros pia, Butros really, I met Butros when he was trying to do something new, and if anyone has been keen with his new album and what he did with our song, anaweza tell what Butros is doing now and how it actually came up. And then kuna Erosh, Mr. Karike Mani, shout out Erosh. Erosh ni homie. Erosh tumecheza Folk Fusion kama haina pesa, mpaka siku moja akaniambia, "Yaba, sasa naweza kulipa." Patience, hard work. And then who else?
Femi.
King Kaka ni neighbor wangu. King ni neighbor, and King knows how it feels to struggle as an artist, 'cause anajua journey ya msanii, hawezi amka tu. So King was just like, hata King aliniambia ile time uko ready haba na video, we neighbor wangu, we niambie tu, hata kaa tunasimama hapo juu. King wa overthink. Who else am I forgetting?
Femi.
Femi Uno. Ai, he, we. The best thing is we are doing a documentary, and I hope that we are going to talk about all these stories. Probably you see it in the next 2 or 3 years. Tulianza juzi, kama uliona blankets vile tulikuwa tunatembea, you saw what we were doing. Shout out to Andere Freeman Pictures. I met Femi in Dandora. The only producer alikuwa Dandora, alikuwa anaitwa Shadow. Ukionana na Femi muulize Shadow ni nani, atakwambia. Femi I think alianza tukiwa shule, she was a good rapper nini, and then akaingia Kaka Empire. That's why King Kaka deserves his flowers, and I am so proud. And nikiwa session na Femi aliniambia, "Yaba, usishtuke, we fanya kenye unataka kufanya, release music actually when you feel like releasing, 'cause nobody cares. Toa mziki iende ikienda ikienda." So Femi aliniambia, once you get a chance and you see it, don't play with it, 'cause si wote tunajua place tumegrow.
True.
So msee amekuwaga na shida. Saizi wase wanaanza. I'm not saying that I start, this is my 7 year. I've done music 3 years as an amateur, 4 years as a profession, and my first job actually was with KC, who believed in me. For the first time I was in a billboard.
Amazing.
Yani unatembea hivi naambiwa, "Yaba, billboard zako ziko Thika Road, Kitui, sijui ziko wapi." And then I was like, this is it. So once I saw it, I remembered what Femi told me, iende sana na iende sana, bro.
Na iende sana. All right, that was Yaba, talking about the musical journey, getting artists on board for the Zitakazopendwa album. Up next for you, Sherehe Yaba featuring Major, now playing on baseradio.co.ke. Sherehe, haitaki pressure mtu wangu, nakuambia mambo ni live live, tuko ndani ya Baze Radio. Amazing conversation with legendary artists. It's 49 minutes past 5 p.m. If you're tuning in right now, welcome to Baze Radio. Remember, we're in studio with Yaba, courtesy of KC and Baze Radio, because today it is a special day. It's cocktail immersion event. Hapa ndani tuna sample ma cocktail. Yaba, wewe ni mtu unapenda sherehe, unapenda good times.
Yeah.
Sasa umemaliza session yako ya studio, umekaa nyumbani kidogo, unataka kusafisha koo. What is your favorite cocktail, by the way?
Kuna Kenyan mojito na kuna something tulitengeneza Kitui inaitwa Kitui, what was it? Kitui Signature. And every Friday I always share hizi zinaitangwa ingredients. Sometimes you can chukua Kenya Cane Smooth, uchukue lemon yako pale na some, sijui nitaje jina, ni sawa tu, uchukue Sprite yako pale umix kidogo na ukate kama chungwa uwekelee hapo juu. You get, unapiga vizuri. And I always say usichape dry, ongeza chesa all the time.
Aha. Ongeza chesa.
And also my fans, the ones that I know, I have noticed wanapenda sana kitu inaitwa KC Pineapple. Iliwafanyia nini, by the way? Wanasema it's sweet, iko fruity, nini nini. But anyway, I love all these brands. Kuna pia coconut, hiyo smooth pineapple.
Citrus, man, it's ukitaka kukaa chini tuseme sasa nataka tupange kitu tukae chini sasa vizuri, tuite mpaka mafans tuwachezee mziki, alafu tufanye immersion nyingine sasa yenye ni live.
Live, live.
Live live hapo tukikula mziki poa, to mix flavor na good music and melodies.
Na good music na good melodies.
Kama vile tunafanya hapa Baze Radio na the man Silver Kido.
Asante sana.
Yes, I.
Kwa wale ambao wanatusikiza on Baze Radio this year, the KE, remember it's one of a kind. It's KC featuring Baze Radio, a cocktail emulsion party event live on Baze Radio. Hebu niambie pale on 0716250 what's your favorite KC drink. Vile vile kama ushawahi kunywa cocktail, jamani, cocktail gani ambayo inaendana na wewe? Tuambie pale on 0716250933. Wala sana naangalia hapa kidogo, jua tuchezee mabambam kidogo. Itsyaba featuring Savara.
Kitu wasee wajuangi ni wale sanaimba. Wale is really a good singer, but once he touches the guitar, unadhaningi kila guitarist mwenye ana play guitar hajui kuimba. Ase wanakwaga mabis. Tuimbe tu from afar. What do you want to sing?
Twende wale, twende.
Haitaki pressure, inataka pesa. Oya, isherehe haitaki pressure, inataka pesa. Haitaki pressure. Sabuni ya nini? Sabuni ya roho huwa ni pesa. Roho huwa ni pesa. Sabuni ya roho huwa ni pesa. Roho huwa ni pesa. Usichape dry, ongeza chesa. Kanairo wezo shika bila pesa. Watakudinai, watakutesa. Sabuni ya roho huwa ni pesa. Sabuni ya roho.
Huwa ni pesa,
Roho, sabuni ya roho.
pesa,
Oh, na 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 na.
pesa,
Embe dodo, embe dodo.
lala mchangani.
Wape kisogo bila samahani, mosheri kimoko, wengi watazidi kutusema sema. Watakiona cha mtema kuni, wameze vidonge vya washanyaku kwa bakuli, alama ya mshangao walidhani si wahuni. Kumbe ni si tunawarudisha Baze Radio na Silver Kidoyoyo. Oh, yeah, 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 yeah. Sabuni ya roho. Oh, na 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 na. Una, yeah, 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 yeah. Itsyaba, basi unajua tena Baze Radio. Thank you for having me.
Hello. Hey, mtu wangu hatari sana. It's Dollar early on playing on Baze Radio.co the KE. That was Yaba featuring Brian Sigu live on Baze Radio.co the KE.
Brian Sigu.
Amazing conversation, bro. You're so inspiring as an artist on an individual level, on a personal level.
Thank you. Asante sana.
You always move with your team. I know wala ziko hapa hajasema kitu. Hii ngoma ni ocha huko mahali mlipatana na Yaba. Yaba amekuleta Nairobi, amekufanyia favor.
Ah, kweli kweli kweli. Ni kweli nilikuwa mashinani.
Sasa ungekuwa unafanya nini mashinani? Ungekuwa unaandamana? Ha?
Tulikuwa tunacheza gig fulani. Actually, we are going to play in Kakamega. We are going to play in Kakamega, I think end of this month. Where we met with Wallace is where we are going back to play now a real show.
Again. What a feeling. Wallace, one thing you've learned from Yaba.
Yes. Yaba, unlike many other artists wenye nawajua, like is someone mwenye ako na heart na kitu anafanya. No, like mtu mwenye ako na heart na kitu anafanya, utaona the level of like consistency, utaona hard work yake, utaona vile anapenda art yake. So like it's just inspiring and everything, and like he's inspiring to many artists wenye pia wana bado kutoka huko chini. Like kama watu kama sisi ametushikilia mkono, tuna through platform yake tunaonekana pia. So like it's something nice about Yaba.
Nice to hear from you. Itsyaba, Unfortunately, we are coming to an end to this.
Yeah.
Courtesy of KC, tunasema thank you sana. Thank you so much, KC, Kenya Cane, for bringing Yaba on studio as well. Baze Radio for giving us an opportunity to have Yaba, one of a kind, to listen actually to Zitakazopendwa album live on Baze Radio.co.ke. Now, Yaba, your social media platforms, your plan for this year, because imebaki 5 months tufunge mwaka.
I always say, for those who don't know me now, you know me. If you've never met me, you're going to meet me somewhere in life. There's no one like me because there's no one like you, and there's no one like everyone else around here. And we are working hard. We are dreamers. We believe our dreams will come true. What we did yesterday is not what we are doing tomorrow. If you're an artist outside there, manze, we push vile inaweza. If you want to listen to my music, it's Spotify or whatever, like social media platforms zote za kustream. It's Itsyaba. It's Yaba. It's Yaba everywhere, YouTube. We have the biggest album in 254, featuring the best artists, and now we are tushamaliza ile kazi ngumu, tunaenda ile kazi ngumu zaidi. After hiyo kazi ngumu, tunaenda kazi ngumu zaidi. Yeah, so it never gets easy because the more you go high, the more demands zinazidi. And I want to shout out to KC for supporting me for 2 years right now, for working with me, for showing the Kenyan spirit hapa nje and supporting each and every artist. They have big dreams and expectations from people like us also. So shout out manze, Mungu mbele all the time, and do not stop. I always say ukiwacha ni hivo, imeisha. If you stop dreaming, then that's it. And thank you to Baze Radio. Silver Kido, I've seen you manze, you're inspiring. And una inspire watu wengi hapa nje. Wacha nikwambie tu leo, there are people want to be you, but maybe try hata siku moja umeet moja akwambie in person ndo itakuhit vizuri in person, yo.
Thank you.
So thank you for everyone who is listening to us and supporting us, and thank you to every artist in my album Zitakazopendwa. Choo. Ah.
Thank you so much for your time. Thank you so much for the words.
Yeah.
It's hard to digest, but I believe so what you're saying. I'm looking forward to have you again anytime.
Yeah. Thank you.
To KC, Kenya Cane family, thank you so much. Once more time. This was Immersion. Unasema tuwapigie makofi?
Bana, kila mtu kwa studio, hata watu wajue.
Apigiwe makofi.
Ajue tunatembeaga tukiwa wengi, hatutembeagi peke yetu.
Hey! One of a kind cocktail immersion party event live on Baze Radio to see the KE. Thank you so much, Kenya Cane.
Yeah.
Thank you so much, Baze. Thank you so much.
Yeah.
Mixologist wetu Kantai alikuwa hapa ndani.
Chris Kantai mwenyewe.
Chris Kantai.
Na before nisahau, shout out to manager Mercy and my OG, my day number one, Mr. Edgar Mamati, unajua tena. Hawa see ni wase wangu wa nguvu na wale safa. Kama ile nguo mliona ikiongelelewa blankets, huyu ndio designer na yeye ndio manager.
Aya.
So mkitaka luku pia.
Tunapata wapi luku? Social media platform?
M for Mercy.
M for Mercy, ME_4 Mercy.
All right, Mercy. Thank you so much.
Anyway, if you want someone who can kill your event, Edgar Mamati, mpatie tu pesa mingi uone vile anakutengenezea show.
Nice. Thank you so much.
Thank you guys, man.
All right, till next time, let's link up next week, same times. If you're having good time from Friday, please be careful. If you're driving home, be very careful. Piga sherehe vile naweza, chunga, tupatane next time, Monday next week from 2 p.m. till 5 p.m. My good name is Silver Kido, and that was Yaba exclusive interview live on baseradio.co.ke. Now, number 12, Mungu awapende. Till next time.
This is Baze Radio.
We are 254 to the core.